Hatutoweka wanafunzi kwenye maeneo haya kama hamna maji, na mfumo wa maji utakaotumika hapa lazima mchimbe kisima kirefu, mtafute maji maeneo yote haya mpaka yapatikane. MWAUWASA na wataalamu wa kusaka maji waje. Mchezo wa kulaza watoto wa kike mabweni mawili matatu, watoto 200 300 wanaamka asubuhi saa 10 saa 11 kwenda kutafuta maji, na mafisi wanakutana nao huko, mafisi watu. Swala la maji ni lazima, na mtoto anauma, umehangaika mpaka anafika form 4, form. Kuna watu wengine jamani, tusijione sisi hapa tunaajiriwa na serikali ya Mama Samia. Kuna watu wengine wanasomesha watoto wao kwa tabu sana. Sasa sisi tunataka kutengeneza mazingira ambapo hakuna mzazi ajutie kumsomesha mtoto wake wa kike. Kupata mtoto wa kike ni privilege na wanastahili kusoma. Katika hiyo milioni 1.2 imalize majengo yaliyokuwepo ili tarehe 1 watoto waingie. Hiyo bilioni 1.8 iliyoshatumika tunataka kujua kweli au watu wamejichukulia posho za Krismasi kabla. Either way, lengo kubwa tarehe 1 Machi tuwe na uwezo wa kuwaleta watoto 480, madarasa yao yawe tayari, jengo la administration liwe tayari, bwalo liwe tayari. Kama kuna wale wenye tamaa ya chips, tunatengeneza shamba la shule, tunachimba viazi hapa.